Isipokuwa pasipo kitu kinaitwa neema ya Mungu. Cause kuna wakati inafika mpaka unakuta watu wanakukataa. Kwa hiyo sasa pale ndipo unapoanza kusikia sauti ya Mungu, da, mimi kwa nini inakuwa hivi? Kwa hiyo sasa kuna kitu kinaitwa Injili. Kwa hiyo mimi niliweza kusikia neno la Mungu kupitia kwa watumishi wa Mungu, na ndiposa nikaamua kufanya maamuzi.
Yaani ilikuwaje? Yaani mimi natamani kujua hapo tu.
Nini chanzo?
Ilikuwaje? Yaani mimi kwa sababu kwa hali niliyokutana naye Daboy, haiwezekani tu kikawaida kawaida katika ule ulevi, alafu mtu akaanza akasikia injili akafanya. Kulikuwa kuna namna, labda kuna mtu alikushika mkono kilazima akakupeleka kanisani, ama kulikuwa kuna namna ukaenda labda sober house. Baada ya kutoka huko labda ndio ukaona ngoja nijikabidhi tu kwa Mwenyezi Mungu. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni
Sio kwamba tungejua kwanza chanzo cha kupelekea hayo yote.
Cha ulevi ule uliopindukia.
Kwa sababu unajua kuna mtu pengine ndo anaelekea sasa hivi kwenye ulevi wa kupindukia bila yeye kujua. Labda kuna vitu anavifanya sio sahihi. Labda kuna njia ambayo anapita ambayo sio sahihi. Pengine leo hii tunaweza tukamsaidia, tukamtoa huko, tukamleta sehemu ambayo ni sahihi. Vitu gani ambavyo vilipelekea mpaka Soggy, P-Funk na watu wengine wengi kukukuta kwenye dimbwi lile zito la ulevi ambalo of course alikuwa zuri?
In short naweza kusema kwamba katika maisha tunavyoishi hakuna kitu kibaya kama stress. Kwa hiyo naweza kusema nilikuwa na stress, na hata nilipokuwa nikinywa nilikuwa najiona kama niko kawaida. Kumbe watu ambao wananitizama pembeni walikuwa wanaona kwamba huyu jamaa yuko tofauti, lakini mimi nilikuwa najiona niko perfect.
Hayuko sawa. Uko sawa. Ambayo hiyo stress ilitokana na nini? Baada ya wewe kuoa?
Yeah, ilikuja hivyo, lakini sihitaji kuzungumzia sana cause sio part ambayo napenda nizungumze kwa hapo. Ningependa kuzungumzia sana kwa maisha yangu ya sasa hivi katika wokovu na vile nilivyopata wokovu. So baada ya stress nikawa nakunywa sana. Soggy mwenyewe kama anavyokuambia ni shahidi, na ikafika wakati sasa watu wakawa wanaanza kunikataa. Naelewa?
Ndivyo inavyokuwaga. Tukishaona wewe uelekei, sisi tunaelekea.
Yeah. Sasa hao ni wanadamu ambao wapo katika ulimwengu huu ambao sio wa wale ambao wameokoka. Lakini unapokutana na wale ambao wapo katika ulimwengu ambao wameokoka, wanakuchukua na kukutengeneza ili kusudi uweze kukaa katika lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Cause kila binadamu ameumbwa kwa kusudi la Mungu. So hata ninyi hapa sasa hivi mtakuwa mnafanya hivi, lakini ipo siku mtaisikia sauti ndani yenu kwamba sasa mtumikie Mungu. Haya makazi ambayo unayafanya imetosha, simama hapa. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu ana kusudi ambalo ameitiwa. So mimi nilikuwa bado sijatambua kusudi langu liko wapi. Lakini baada ya kumpokea Kristo ndipo sasa nimeanza kutambua kwamba natakiwa nisimame hapa. So baada ya zile stress nilikuwa nakunywa sana, baadaye nikatoka, ikabidi mpaka niende mpaka nyumbani kabisa, kijijini.
Ambapo ni wapi?
Nyumbani mimi ni Songea.
Okay. Sasa Songea Mwanza ilikuwaje?
Yeah, so hiyo ni baada ya kutoka Mwanza nikafika hapa Dar, ndio hiyo anazungumzia Soggy kwamba alinikuta tena Dar. Baada ya hapa Dar sasa ndio ikabidi niende wapi?
Songea.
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 Okay, before that kitu gani ambacho kilikupeleka Mwanza?
Mwanza ndio nasema ile stress. Nilikwenda lakini pia kule kwa ajili ya kutafuta hela. Sasa katika kutafuta hela nikaambiwa jambo fulani na mwenzangu kuhusu mtoto wangu. Unaona, so ikanitia stress sana. Sihitaji kuzungumzia sana hicho kifamilia
Okay, mlikuwa na mtoto. Mlikuwa na mtoto na mke na hivyo. Kwa hiyo stress ambazo zilisababishwa na masuala ya kifamilia.
ya kifamily.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa
Wakati huo Mwanza kukiwa na hakuna mtu yoyote ambaye unamfahamu.
Mwanza kule kuna rafiki ambaye nilienda naye.
Okay.
Alikuwa anaitwa Abdumalik Simba.
Okay.
Yeah, nilifikia kwao lakini baadaye yeye akawa ameondoka. Kwa hiyo mimi ikabidi nibaki. Kuna studio moja ilikuwa inaitwa Sherry Record, ambapo pia pale nilifanikiwa kufanya wimbo ambao unaitwa Nisamee. Yeah.
Kwenye wimbo wa Nisamee ulikuwa unataka kuzungumza nini?
Anaomba msamaha.
Kwa nini ulikuwa na hiyo motive ya kutaka kuingia studio kuandika huo wimbo? Lengo lilikuwa ni nini hasa?
Unajua maisha yetu sisi wasanii, kama mtu Mungu amekubariki talent, Unapofika mkoa wowote, sehemu yoyote ile, cha kwanza unachotafuta ni kile kitu ambacho unakifanya, hususan studio. Kama wewe ni dokta kwa mfano, utakutana na watu wa aina yako, madokta wenzio. Kama wewe ni carpenter, utakutana na watu wa aina yako.
Carpenters wengine.
Ehe. So mimi ni musician, kwa hiyo lazima nitafute producer au watu ambao wanafanya mziki. Kwa hiyo nilitafuta studio, nikasema hapa nitakaa, nitakuwa nafanya hiki na hiki, lakini pia kuna watu wengine pia ambao walikuwa wanahitaji kufanya kitu kinaitwa collab. Yeah.
Oh yeah. So baada ya Mwanza tukarudi Dar, baada ya kurudi Dar tukaenda zetu Songea.
Yeah.
Songea, kitu cha kwanza kufika kuonana na ndugu, ni kitu gani ambacho walikuambia baada ya wao kukuona?
Cha kwanza mama yangu mimi nilikuwa sijakutana naye muda mrefu sana. Na nilikuwa ni mtu wa ahadi tu, mama nitakuja kesho, nitakuja kesho, nitakuja kesho, nitakuja kesho. Kwa hiyo
Wakati anasema hivyo, pombe na zenye zinasema
yeah.
Njoo huku. Huku ni kwema mno.
huku ndio kuzuri, huku ndio kuzuri, huku ndio kuzuri.
Oh, jamani, jamani.
So mama yangu hakuamini. Na mimi nikawa nimesema sasa, nilichoamua niliamua kwenda kulima. Na kweli nilifanya bustani moja pale ambayo hata mpaka nilipoamua kwamba nimepigiwa simu kurudi tena Dar, ilikuwa ni bustani kubwa ambayo nilikuwa nimelima vitu tofauti tofauti. Cause mimi ni mtu ambaye napenda pia kilimo na ufugaji. Ndio kitu ambacho pia kimo ndani yangu. Kwa hiyo siku moja wakati niko bustanini nikawa nasema kule ni bush. Church ambayo ipo ni RC tu peke yake. Lakini mimi nilikuwa nahitaji kanisa la kiroho ambalo litanijenga. Umeelewa? Wakati na shauku hiyo, siku moja wakati natoka nyumbani naelekea shambani, nilipigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu nikauliza nani, akaniambia mimi ni mchungaji ambako ndiko niliko sasa, ambaye ndiye babangu wa kiroho ananilea, anaitwa Dickson Cornel Kabigumila. Akaniambia uko wapi? Nikamwelekeza nilipo, nikamwambia mimi niko kijijini sasa hivi, nimekuja kulima na nimeamua kuja kumsaidia mama. In short, niliamua kwamba niende nikamsaidie mama yangu kwa sababu mimi ndio mtoto wa kwanza pekee nyumbani. Kwa hiyo wadogo zangu wote ni wa kike. Kwa hiyo nyumbani niko peke yangu.
Peke yako.
Nikasema sasa nitastick na mama kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Kwa hiyo aliponipigia ile simu akaniambia unaweza kuja Dar es Salaam? Nikamwambia sasa mimi tayari nishatoka Dar, niko Songea na nimeamua kuja kumsaidia mama.
Huku.
Kwa hiyo kama kuja huko Dar, labda si baada ya muda fulani ndo naweza nikaja, lakini sio kwa sasa. Akaambia sasa mimi nilikuwa nakuhitaji uweze kuja pale kanisani, kuna kipindi kuna hizi makongamano ya kongamano ile inaitwa retreat, ambapo watu wanakuja pale wanajifunza. Huwa inafanyika mara tatu kwa mwaka, si ndio Pastor Simon?
Ndio.
Mwezi wa 14, wa 8 na wa 12.
Mwezi wa 4, wa 8 na wa 12.
Okay.
So akaniambia nakuhitaji uje bwana kwa ajili ya kutoa ushuhuda, kwa sababu kuna kipindi niliwahi kuokoka mwanzo nikateleza.
Ndio, hiyo ya kwanza hiyo.
Nakumbuka.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni big story.
Yeah.
Shocking pia.
So nafikiri unajua.
Nakumbuka.
Mungu akusaidie usije ukateleza tena.
Ukiteleza tena maana yake ni sawa sawa na mbwa kuyarudia matapishi yake, au nguruwe msafishi afu anarudi tena kwenye tope. So nishatambua nini cha kufanya in my life. Kwa hiyo
Hicho kipindi chote ni kabla ya ile simu ambayo nilikupigia ukaniambia upo Mbinga, Mbingu, Mbinga.
Mbinga. Yeah, ndio hiyo, ndio hicho kipindi.
Okay.
Yeah.
So
Yaani unajua QJ hapa anajaribu pia kutupa uongo uongo. Mtumishi wa Mungu, lakini kuna time sasa anaweka na ubongo flavor.
Chenga nyingi.
Chenga nyingi. Unaona bwana, QJ alikuwa anatafutwa na mama yake. Kama hivyo anampiga piga chenga. Lakini alipofika kwa mama wake, mama yake alijazwa upako hali ya juu. Mama akaanza kuomba mizimu na kumuomba Mungu.
Ni kusali.
Na akalia sana. Ogopa mama kalia. Kwamba huyu ndio mtoto wangu pekee wa kiume. Alafu amekuja na hiari, maana QJ hali yake ilikuwa inasikitisha Daboi. Umwangalie usoni mara mbili. Sijui umenielewa? Mama sasa, mwanangu ukiondoka hapa tena mimi nakulaani.
Umenielewa? Baridi ya kule pia.
Hiyo sogi umejiongeza hiyo.
Baridi ya kule ingeweza kumshawishi QJ kuendelea kupiga mitungi.
Hiyo sio. Hiyo nakukatalia.
Kule si baridi.
Lakini mama maneno yake na kuonekana kusikitika na jinsi alivyomuona mwanae QJ, ile kwanza ile ofu ya mama aheshimiwe.
Nashusha mizigo
Mungu alivyokuwa ni mwema sasa na simu ya
ya mchungaji ikafuata.
Kagumila, Kabugumila, Kabigumila,
Kabigumila.
Kabigumila.
Bishop Kabigumila.
kabila langu huyo, kabila langu huyo. Akapiga simu mtumishi wa Mungu sasa. QJ sasa ndio pale akanyosha mikono kabisa.
Juu.
Mbona hivi vitu vina connect? Yani katoka mama, kaja huyu, sasa niachane navyo.
Ngoja nishushe silaha chini.
Sio unasemaga kwenye vitabu kama mama wazazi ni Mungu wetu hapa duniani.
Ni Mungu ndo duniani.
Bwana. Kwa jamani akajichomoa humo.
Bana tusiwe kama Messi.
Unajua hapo tunachojaribu pia kukifanya.
Sivyo. Yani huyu anajaribu kusema hivyo lakini haikuwa hivyo. Sawa.
Mimi ninachojaribu kukifanya hapa,
Okay.
Yeah.
wewe more comfortable kwa sababu kuna wasanii wengi
Okay. So
Yeah.
ambao wengi sisi tunakutana nao wameharibikiwa. Kuna siku tu alikuja msanii mmoja hapa ndani ya studio, mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa namuhoji huku natoa machozi mimi. Bado ameharibikiwa. Ni msanii ambaye ni mdogo wangu sana na nampenda mno. Lakini imefikia hatua mimi nimemblock. Kwa sababu kila akinipigia simu hana lolote la maana la kuniambia, anakuwa amelewa muda wote. Umenielewa? Kwa hiyo mtu kama wewe ukiamua kuwa huu upande, mimi moyoni kwangu nasikia faraja. Natamani ili pia liwe funzo kwa wengine, ama inawezekana mtu asiwe hata msanii.
Kwa wengine.
Mimi nakutana na vijana ambao yeye asubuhi akiamka mpaka anapoenda kulala hana shughuli yoyote anayoifanya Daboi, yeye anawaza kulewa tu. Sasa huyo mtu ana familia ataijua saa ngapi? Vitu vitaendaje?
Majukumu yake binafsi na mambo mengine.
Na ndio watu yani wenyewe wanaodhani kwamba unaweza ukatembea ukaokota pochi ya mzungu mambo yakaenda.
yani in short nikwambie mimi pia, yani katika kusema kunywa, mimi nilikuwa nakunywa sana. Yani saa 12 mimi nilikuwa nakwenda kumgongea
Asubuhi hiyo.
Mama muuza.
muuzaji, yani saa 12 da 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 da, na kila pombe mimi nishakunywa. Mpaka gongo nishakunywa. Banana. Kwenu Bukoba nimekaa pale sana, nimekaa mwaka mmoja.
Na kule lazima uchizi.
Kwa hiyo Kiloleli sijui ile hapa Hamugembe hapa
Mgembe.
Kote kule umekichafua.
Mlima Nyangoe hapa. Kwa hiyo in short naweza kusema kwamba nimejifunza vitu vingi sana ambavyo hata nikisema kwamba nirejee kule nilikotoka itakuwa ni makosa. Hata Mungu mwenyewe anaweza kanichapa kiboko ambacho si yani cha ajabu.
Hutokuja kukiona.
Ehe.
Anyway, turudi kidogo, tuwakumbushe kidogo. Unajua watu wakimsikia QJ kuna kitu wanapata, kuna faraja wanajisikia. Turudi kidogo kwa wenzako, mahusiano na wasanii wenzako ambao mlikuwa na wote kwenye kundi moja, wakina Makamua, wakina Jocelyn, yako vipi so far mpaka sasa hivi?
Huwa tunawasiliana japo si mara nyingi sana.
Okay.
Huwa tunawasiliana kwa sababu lengo la Mungu anapokutoa katika giza na kukuleta katika nuru, it means kwamba ukishafika kwenye nuru unajifunza yale yaliyo katika nuru, alafu then wewe tena ambaye upo kwenye nuru unatakiwa kwenda kuwatoa wenzako ambao wapo kwenye lile giza. Unaelewa? Na wao waje katika ufalme wa nuru. Ndivyo kazi ya wokovu ilivyo. Kwa hiyo kama mimi ndivyo hapo, natakiwa nikushuhudie wewe, nikushuhudie wewe, kila mmoja. Kwa hiyo na wewe unapopata pia kazi yako ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kuzaa, kuna kuzaa kwa namna hizi kuna kuzaa kimwili na kuna kuzaa kiroho.
Mbili.
Mimi nikikushuhudia wewe ukaokoka, tayari nimeshakuzaa kiroho. Na wewe ukaokoka ukamshuhudia mwingine ukampata akaja kwa Kristo, tayari na wewe umekuwa umezaa.
Sawa. Kuna ukweli kiasi gani kwamba kipindi kile nyinyi mlikuwa mnabaniwa na maybe ndio hizo factor ambazo zilipelekea stress sometimes za muziki mpaka kufikia mambo kuwa mengi, mambo kuwa tofauti tofauti? Kuna ukweli kiasi gani na kitu gani ambacho kilipelekea pia mkapanganyikana
Kubaniwa.
wakati mnafanya muziki?
Mimi siwezi kusema kwamba nimebaniwa katika mziki wangu. Mimi siwezi kusema kwamba nimebaniwa. Naweza nikasema kwamba ni ubinafsi ule wa kufanya shughuli zangu, na kwa sababu unajua mimi niliokoka mara ya kwanza mwaka 2000 na 11. Kwa hiyo baada ya pale nikapotezana na huu muziki yani. Ikaenda ndio tena nimekuja mwaka jana mwezi wa 8 ndio naurudia tena wokovu.
Okay.
Yeah.
Mwaka jana mwezi kama huu. Okay.
Kwa sasa hivi ana mwaka.
Tuna mwaka sasa hivi.
Umesema wewe ulipigiwa simu moja na ikakushawishi moja kwa moja ni umeokoka sasa hivi.
Yep.
Wenzio QJ nani Jocelyn pamoja na Makamua unaongea nao japo si sana.
Ndio.
Yoyote kati yao umesha kumwambia jamani, huko mliko sio kuzuri, hebu njooni huko niliko mimi?
Jocelyn huwa naongea naye sana. Yeah.
Response yake?
Unasema katika Injili unapohubiri kwa mtu, unaweza kumhubiria akaokoka muda huo huo. Na kuna mwingine unapomhubiria inakuwa ni kama umepanda mbegu. Kwa hiyo lile neno linakuwa linazungumza ndani yake. Kwa hiyo yeye nilishampa choice ajue ni kitu gani cha kufanya. Nikamwambia siku utakapoisikia sauti ndani yako inakwambia sasa nahitaji kumtumikia Mungu, usisite. Alkadhalika pia Mark japo ndo mara moja moja sana. Yeah.
Nani alikupa wazo la kuoa? Na au nani alikuwa nyuma ya wewe kufanikisha kuoa?
Maana ulikuwa mdogo.
Wazo la kuoa kila mtu anakuwa anaamua yeye mwenyewe. Yeah. Lakini nafikiri pia ilikuwa ni nilifanya wrong choice.
Kwa nini wrong choice?
Wrong choice cause ilikuja kama baadaye sasa nikaja na kujutia kwamba nilichokifanya nimekifanya mapema.
Okay.
Sawa? Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, inatakiwa kusema kweli, si ndio? Ndoa yangu mimi ilisababishwa na kwa sababu ya yule binti alipata ujauzito. Umeelewa? Kwa hiyo wazazi walichachamaa sana. Ikabidi mimi nifunge naye ndoa kabla ile mimba haijawa kubwa.
Mtoto asizaliwe nje ya ndoa.
Lakini nilimwambia kwamba sijajipanga bado kwa ajili ya nini?
Ndoa.
Ndoa. Kwa hiyo baada ya kuona pia wazazi wamechachamaa na nini, nikasema anyway itabidi nilihandle hili swala. Kwa hiyo nilitamani kuoa kwa kipindi hicho, lakini sio, muda ulikuwa haujafika bado. Yeah.
Wakati huo hukumshirikisha mtu yoyote katika crew yako?
Katika crew ambaye alikuwa anajua ni mshenga wangu. Ila akina Joshua alikuja kufahamu baadaye.
Baada ya zoezi kukamilika.
Baada ya, yani kwamba baada ya kuanza zile process za vikao na nini na nini, ndio nikawa
Ni mwanamke ambaye wewe ulimpenda kabisa binafsi.
Sana. Cause mwanamke ambaye nilianza naye before hata sijafahamika.
Okay. Wewe ni wa kitambo sana. Kwa nini mlihama kutoka Dar kwenda Mwanza?
Hatukuhama, nilihama mimi.
Yeye ulimwacha?
Yeye alibaki.
Okay. Sasa stress ilikuja vipi? Kwa sababu kama ulimwacha mke Dar, wewe ukaenda Mwanza kwa lengo la kutafuta.
Ndio maana nikakwambia ni story ndefu sana na nisingependa tuzungumzie.
Tuifupishe kidogo, tuifupishe kidogo toka tujue, kwa sababu
Ni story ndefu sana kwa sababu tukisema tuzungumzie sana huko tutafanya kipindi kiwe kirefu.
Kwa sababu ni mambo ya kifamilia sana labda.
That's why nikasema nahitaji nizungumzie wokovu ambao niko nao kwa sasa.
Nakubali.
Yeah.
Baada mtoto alizaliwa.
Yeah.
Alikuwa ni mtoto wa kike wa kiume?
Wa kike.
Aliitwa nani?
Flavi.
Flavi.
Yeah, Flaviana.
Flaviana hapo.
Flavi sasa hivi yuko wapi?
Flavi yupo Mtongani.
Na mama yake.
Yeah.
Okay. Aha. Tumesema tusigusie sana huo.
Tuachane napo. Kwa sababu mbona wasanii wengi huwa tukizungumza nao wengi tu wana kitu wanapatwa sana na depression.
Yeah, stress.
Stress. Hivi kuna uhusiano gani kati ya umaarufu na stress? Maana wengine unakuta wanakuwa walevi kupindukia.
Mwingine unamkuta anakuwa kama moyo tu, mwingine ana sio pombe tu, anaingia kwenye madawa kabisa ya kulevya. Ukimuuliza ni depression ya usanii wake au maarufu wake.
Kutokana na umaarufu. Uhusiano ni nini hapo?
Ukija kusema kwamba hilo swala, hakuna mtu asiyejua kwamba mapenzi huwa yanaumiza. Na hata ukiangalia asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanatoka nje ya reli ni kuhusu swala la mapenzi. Yaani ukishamuona mtu kwamba hajatoka nje ya reli kwa sababu ya mapenzi, basi atakuwa ametafuta mtu mwingine. Yaani atakuwa yani kuna sehemu ambayo analipizia. Maana yake hiyo sasa unakuwa unatenda dhambi. Lakini kama ni mtu ambaye unampenda lazima utaumia tu. Kwa hiyo kuna vitu vingine utakuta mwingine atavuta labda sana bangi au atakunywa sana pombe au mwingine ataamua tu kuwa malaya sana. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo ile kitu inakuwa inakufanya uwe na malipizi. Yaani unalipizia. Ni sawa na mtu alikuwa hana ukimwi, alafu akajikuta anao, baadaye akaukubali, akasema sasa kwa sababu mimi nimeambukizwa, sasa na mimi naanza kuambukiza.
Ambukiza wengine.
Kwa hiyo mtu atakuwa ni ataona tu ni normal, fresh fresh fresh, lakini ni dhambi. So hao ambao hawataki kutenda hivyo, yani kwamba kulipizia, ndio unakuta sasa stress zao zinahamia kwenye mtungi sana, au utakuta yani anapoteza kabisa uelekeo. So mimi ili kupoteza stress yangu ilikuwa ni ninywe tu. Lakini huwezi ukanikuta na mwanamke, sio eti niwe na mwanamke huyu, mwanamke yule, mwanamke yule, hapana. Mimi stress yangu mimi nilikimbizia kwenye masanga tu.
Wewe ni masanga.
Kama mnavyosema masanga. Unaona? Kwa hiyo
Ulikuwa unaishika hivi.
yani kama yani kwamba ilikuwa hivi kwamba unakunywa, kuna stage ukishafika unaona sasa hapa hiki kiwango yake kinatosha, unatulia, unatulia.
Ile chupa ya bia.
Geji ikishuka kidogo unaenda unaongeza, kwa hiyo inakwenda inafika ina maintain, kwa hiyo unakuwa unacheza pale.
Ina maintain.
Kwa hiyo na pombe nayo unajua kama ukishakuwa umeshakunywa, unakuwa unajiamini. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ukafanya chochote kile. Lakini ikisha kutoka ukawa uko soba, ndio unaelewa, hivi jana nimefanya nini pale. Kwa mfano nilipanda kule juu nani hoteli.
Ile hoteli Mwanza. Hoteli ya Kishua, unajua tumekaa na watu wengine, yule sio QJ yule alikuwa nani? Ah, jamani jamani.
No.
Yaani unajua watu wana
Ulipanda juu.
Nilipanda juu yani
si hiyo hoteli sina ina
kwa juu kule kuna kama swimming, sehemu ya kuogelea.
Okay.
level 8 wanaita.
Okay.
Kwa hiyo nilipanda kule mpaka P-Funk alikuwa kipindi hicho na yule nani yule dogo Harmorapa, akaniambia hebu fundishe kuimba.
Harmorapa.
Dogo
Hebu imba. Yaani wakati QJ sana ambaye mfundishe kuimba, huyo anaimba majani ananiminya. Alafu baada ya pale anaambia da, mbona hiki kipaji kinapoteaje namna hii?
Da.
Kana jisikia vibaya.
Hatari sana.
Anyway, umeweza. Tuna QJ watatu hapa. Tuna QJ ambao watu wanamjua kwenye Natamani, Lonely, Sitorudi, Sifai na nini.
Magoma kibao.
Umeelewa eh? Alafu tuna QJ Chapombe. Kaamua kuwakilisha vizuri Songea, au sio eh? Alafu tuna QJ watatu ambaye ameokoka, anamtumikia Mwenyezi Mungu. Najua nikikuuliza QJ gani ambaye wewe binafsi unampenda utakuwa ni huyu watatu.
Yeah.
Sasa turudi kwa yule QJ wa kwanza. Kuna nyimbo ambazo ulizifanya, kuna mirabaa, kuna nini. Je, bado unaendelea kunufaika na kazi zozote za kwako za muziki baada ya kuokoka?
Nimefuta kila kitu, nimeanza moja safari yangu. So sitegemei mrabao wote katika kazi zangu zozote za mwanzo.
Kwa hiyo leo hii COSOTA akisema bwana, kwa wasanii wale wanaodai pesa zao za mirabaa mwaka huu QJ ana milioni zake 3 akachukue, jibu ni kwamba hautaenda.
Bakini nazo.
Simu.
Hata mchango kanisa.
Yaani hata kwenda kuzichukua kuzipeleke kanisani.
Ile sadaka.
Simu uweze ukachukua yani ni sana kusemaje?
Pesa ya dhambi unaiona.
Ni sana kuchukua kitu gani sisi tuseme?
Kuchukua
Au ni sasa hivi uniite katika tuzo zile za nini?
Za TMA.
Alafu uniambie kwamba bwana, wimbo wako fulani huu hapa kwa mwaka huu hapa pia tumeamua kurejesha tena, umekuwa hit song. Kwa hiyo siwezi nikakubaliana nayo cause tayari nishaijua kweli.
Una ushikaji na Hussein Machozi?
Yeah.
Ni mshikaji wako kiasi gani?
Ni rafiki yangu wa karibu.
Wa karibu.
Yeah.
Kuna time ilisemekana kwamba Hussein Machozi alikulipia wewe ufanye video na Msafiri.
Yeah.
Kila kitu kilikuwa kashalipia yeye.
Yeah.
Lakini baada ya yeye kulipia wewe ukawa haupatikani, ukawa haupo online wala sehemu yoyote.
Ndio ile tunasemea sasa Ndio ile tunasema sasa masanga.
mpaka yeye alivyorudi.
Masanga. Yani kipindi hicho nilikuwa hata sina simu. Yani uelewe kwamba pombe ikiamua kumgarikisha mtu inamgarikisha vile inavyotaka. Kwa sababu mwanzo unaanza, unavyoianza unaiona ni tamu. Yani dhambi unapoianza ni tamu. Lakini baadaye inapokupeleka manake njia zake mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo mimi nishapishana na mauti mara nyingi sana. Unaona, so iko hivi, nilikuwa naishi kwa mshikaji wangu mmoja hivi ambaye ndio alikuwa ana mawasiliano naye. Lakini baadaye baada ya kuondoka sasa nafikiri yule rafiki yangu alipoteza mawasiliano. Wakati huo sasa na mimi ndio niko nyumbani. Unaona, kwa hiyo tukawa hatuwezi kuwasiliana. Lakini tumekuja kuanza kuwasiliana ilikuwa ni miezi kama miwili iliyopita. Kwa sababu kuna mdogo wangu yuko pale Lugalo. Alinipigia simu akaniambia, bwana brother, nilisikia interview ya Hussein anakuulizia vipi umewasiliana naye. Ndio ikabidi sasa nianze kusearch number kwenye line yangu. Kucheki nikawa nimeikuta, lakini kumbe nilivyoisave kuna zile sisi tunatumia, kuna code fulani ambayo tunatumia plus lakini wao sasa sikuweka Wana code zao.
Plus 255, Wao wana kodi zao.
Kwa hiyo nilikuwa nimekosea code moja. Badala ya kuweka msalaba mimi nikawa nimeweka ile nini kama msalaba fulani hivi, msalaba fulani wa kuna nini.
ya kutoa Kaweka X. Bomoa.
Unaona? Basi ikabidi nibadilishe pale ndo tukaanza kuwasiliana.
Okay.
Yeah.
Hivi QJ manake nini? QJ.
QJ manake ni Quality Joseph.
Quality Joseph.
Yeah.
Kuna time Quality Joseph alikuwa anahitaji msaada na hakusaidiwa.
Na nani? Na binadamu au
Unajua kuna ile kwamba sasa hivi nipo kwenye stage ambayo nahitaji msaada. Lakini huoni mtu wa kukusaidia.
In short, mimi nilikuwa ni mgumu sana kusema kwamba kwenda kumwomba msaada kwa mtu.
Kila jambo ulikuwa unakufa nalo mwenyewe.
Yeah. Kwa hiyo ilipofika hatua ya mwisho kabisa ndo nilimfuata mdogo wangu nikamwambia, mdogo wangu nataka nirudi nyumbani kwanza. Kwa hiyo mdogo wangu ndo alinipatia hela ya kurudi nyumbani kwa mama.
Hapo bila kuwacheki wasanii wenzako, wadau, watu ambao uliwahi kufanya nao kazi.
Sijawahi kumwambia msanii mwenzangu wala nani nani, hujawahi kuniona mimi nikifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikuwa nakufa nalo mimi mwenyewe.